We, mambo imechemka. Mmesikia vile mama ya Nduta amesema. Mama ya Nduta amekasirika na amekuja kwa mtandao after vile Musalia Mudavadi alisema, na akasema kama mtoto wake alikufa aambiwe, na kama mtoto wake ako hai aambiwe, na akasema anataka kuonyeshwa picha ama aone tu mtoto wake kama hako hai ama hayuko hai. Kwa sababu amesema amekuwa akiulizia watu wenye wamehusika, wanasema Nduta anakuja, Nduta anakuja, lakini tangu ile siku yenye Nduta alishikangwa 2023 hawajawahi ongea. So mama ya Nduta anasema aambiwe tu, aonyeshwe tu picha ama video ya mtoto wake. Na akasema failure to that, kama mtoto wake alinyongwa, akasema mama ya Nduta ni Mkikuyu, akasema atakuja kulipua kila kitu mpaka wenye walikuwa wamehusika. Lakini kumbuka pale before Nduta anyongwe, Nduta kuna ile karatasi yenye alifaa assign na ataje nani alikuwa amemtuma hapo, ndio sasa aachiliwe ama asiuliwe. Lakini Nduta hakusaini hiyo karatasi, alikataa. But watu walikuwa wanasema maybe hakuwa anataka familia yake ibaki ikisumbuliwa na mwenye alikuwa amemtuma. Na hata Rish Kamunge na huyu mwingine Lilian hawajahusika kwa hii kesi kabisa. Wao walifanya kuprocess vitu lakini hawajahusika na hii kesi, na hata hawakuwa wanajua kama itaenda hivyo. Lakini swali langu ni kwani vile Nduta alishikwa kwa hiyo airport, hakupiga simu akachimbulia wazazi wake siri zote mwenye alikuwa amemtuma sijui bla bla. Juu tunaambiwa ni John Njoroge, John Njoroge mwenye hata hatujui namba yake ya simu, hatujui ID namba yenye tunaweza pata tumshike ama tumtrack. We, lakini huyo mtu guys mwenye alikuwa ametuma Nduta is very protected, na huyo mtu hata ameenda hasara sana, ameenda hasara sana. Lakini mama ya Nduta amesema atadeal na wao yani kienyeji kali. Amesema hivyo. So guys, be very careful. Kama ulihusika, hata kama Nduta alikufa, ujue utapatikana. I'm telling you the truth. Unajua hata milima ndio ipatanangi. Kama kweli vile mama ya Nduta anasema, kama kweli mtoto wake alikufa na ulihusika, hata kama ulikuwa umemlipa, my friend, amesema ujitokeze uongee kwa media ndio watu, ndio yeye asikufanyie vibaya. Nduta alikuwa na 37 years na documents zake ziliskaniwa. Siku hizi kila kitu ni digital. So yeye alifanyiwa nini? Kila kitu ilikuwa, yani kila kitu iliangaliliwa. Passport yake iliwekwa kwa system, akaonekana kila kitu. Sasa shida yenye Nduta alifanya ni kudanganya. Juu for once kama angesema uongo na hiyo passport yake iskaniwe, ukweli ungejulikana, lakini yeye aliamua tu kudanganya. Lakini by the way, mnajua Bertrand Munyakho anakuja Kenya. Milioni 1 ilichangwa na wakaitikia hiyo milioni 1 na anakuja Kenya. Bertrand Munyakho mwenye aliua Muyemen pale Saudi Arabia. Nitawaonyesha kila kitu. Yeah, so guys, mimi sijui niseme nini, lakini mimi naombea sana hiyo familia ya Nduta na naomba sana mwenye alikuwa amehusika. Lakini pia Nduta si eti ni mtoto. Juu alikuwa amefungwa miaka 4 pale Ghana. Lakini hakusikia. Hakusikia. Unaonanga vile Mtoto ukitaka kumwambia moto ni mbaya, unamchomanga kidogo, unamchoma kidogo asikie uchungu ndio asishike hiyo moto tena. Sasa Nduta alifanyiwa hivyo vile alifungwa pale Ghana, angesoma aseme we, sitawahi uza mihadarati tena, sitawahi uza. Juu sasa kama alikuwa amefungwa Ghana na wakamhurumia wakamwachilia, na yeye hakusikia, akaendelea na hiyo biashara, akaenda sasa pabaya, akajiingiza kwa moto yeye mwenyewe. Nduta ni yeye alijiingiza kwa moto. Yaani Nduta alikuwa anajua hiyo, Nduta alikuwa anajua hiyo ni kazi yenye alikuwa anafanyanga. Ni kazi yenye alikuwa anafanya, lakini alikuwa anaifanya ange hata wacheni niwaambie, mimi nasemanga siku za mwizi ni 40, na hakuna haja ya kuhurumia Nduta. Wakenya wengine wakiwa wako huko wamefungwa, hata wao hawajui yao itaenda aje. Ni Wakenya wengi sana wenye wamenyongewa Saudi, Dubai na kwingine huko wakiwa wamebeba tu hizo dawa za kulevya. Imagine watoto wenye wangeangukia hizo madawa zenye Nduta alikuwa amebeba. Maybe mtoto wa mtu aharibike kichwa, mwingine akufe, mwingine afanye nini, eh? Si unajua ni dawa za kulevya na they are very hey. Yani I can imagine 2 kgs, alikuwa amebeba 2 kgs of cocaine. Ilikuwa heroin ama ilikuwa cocaine if I'm not wrong. Mniambie ni maisha ya watu wangapi wenye yani maisha yao ingeathirika. Sio rahisi. Haki walai sio rahisi. Na Nduta yeye mwenyewe alikuwa amepewa pesa before atoke Kenya. Sasa hiyo ndio kitu ingine yenye ilimuuza. Unajua sasa waliangalia mpaka line yake ya Safaricom, wakaangalia kila kitu. Si mnajua hizo country. Kama sisi wenyewe tunatengenezewa masimu zinatoka huko China zinafika hapa. Eh? Je, watakosa aje kuingia kwa masystem waangalie namba ya Nduta, waangalie kila kitu alafu wamnase? Yaani aliangaliliwa mpaka pesa zikapatikana vile alikuwa ametumiwa. Sasa shida ni watu wa Vietnam wanajua mwenye alikuwa ametuma pesa lakini hawawezi disclose. Juu Nduta mwenyewe alikataa kusema ni nani alikuwa boss wake. Si unaona saa zingine wasichana tusiitikie tutumiwe vibaya, ati juu utapewa milioni kadhaa, uitikie uchape deal zile chafu chafu, msiitikie. Msiitikie. Nduta sahi alikufa kifo yenye sio yake. Imagine hiyo kuteseka yote, unafungwa miaka 2. Mnajua alikuwa amefungwa 2023 ndio alifungwa. Na familia yao inajua wao washaomoka ati Nduta ako job. Nduta alikuwa mboka ile hey. Anyway, acha tugoje tuone vile mamake atafanya. Si ndio guys? We ni noma.